Ndiyo kaka, kwa maana hiyo msiba ukawa umefanikiwa kumaliza pale, mama tayari akawa amepumzishwa, manake kila kitu kuhusiana na msiba kikawa kimeisha pale.
Kwa msiba kwa mama yangu akawa tumempumzisha kwa staili hiyo, lakini pia ikawa sasa kuna kikao kiabidi kifanyike.
Okay.
Kikao kafanyika kabla kuondoka, mimi mwambia kabla kuondoka mimi kuna kikao natakiwa kifanyike. Nikasema sawa. Kwa wajomba pale wakawa wameniita, tukaandaa kikao. Kikao kilikuwa kinahusiana na mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe wakaniambia kwamba wewe sasa hivi umeshakuwa, umri ushakuwa mtu mzima sasa hivi, kwa sababu kwa kipindi kile nilikuwa na miaka 26, 27. Akaniambia sasa hivi ushakuwa, kinachotakiwa sasa hivi wewe ufanyaje? Uoe. Naona bwana, kwa sababu umri huu, umri unatupa mkono, umri unakutupa mkono wakati wa sasa hivi. Kwa sababu akaniambia, kwa sababu wewe ukiangalia hata familia yako umeshampoteza mama na pia ushampoteza baba. Sasa tunatakiwa sasa ukoo uongezeke zaidi. Unaona, na afu isitoshe wewe ni mtoto wa kiume. Unaona bwana, na wewe ndio mkubwa. Unaona bwana. Sasa kama shida ni kuoa, nataka mwanamke, utatafutiwa mwanamke huku huku. Utaondoka huku ukiwa umeoa. Kwa kile kikao mimi nikawa mbogo pale pale. Nikamwambia bwana mimi ndugu amejachamaa anataka kuniozesha.
Ndugu wamechachamaa.
Nikamwambia bwana mjomba, mimi kimsingi mimi sijajipanga. Sijajipanga kabisa kabisa juu ya swala nini la ndoa. Akanambia kwamba sasa hujajipanga nini? Yaani si hatuoni sababu ya kufanyaje? Hatuoni sababu yoyote ile inasababisha wewe unasema utajipanga, sababu kama mali unazo, kwa maana kama kazi, unaona kama kazi unayo. Unajua sana sana katika wanachoamini watu, wanaamini katika kuoa kwanza ni nini?
Kipato.
Kipato ndo jambo la muhimu. Uchumi kwanza, naangalia kwanza uchumi upo vizuri kiuchumi. Kama upo vizuri kiuchumi basi unaweza kumiliki mwanamke. Basi mimi nikamwambia msitegemee, yani nikamwambia mimi msiangalie uchumi wangu. Nyie angalia kwanza mimi mwenyewe nipo tayari na utayari. Uchumi sio tatizo. Akaniambia sasa utayari wako ni nini ambao tunataka yeye ambao utuambie sasa utayari wako ni nini? Kaambia cha kwanza mimi sijajipanga. Sijajipanga, kuna vitu kibao sana kabla ya kumiliki mwanamke, kuna nataka vitu kibao kwa nataka nifanyaje? Nivifanye. Kwa hiyo mimi muda huo kwenye kikao mimi nikaa mbogo, nikamwambia bwana mimi haiwezekani mjomba, haiwezekani mimi kuoa mwanamke wa design yoyote, mimi muda bado. Ikifika muda nitafanyaje? Nitaoa. Mjomba akasema sasa wewe kama wenyewe wamekasirika ni wajibu hivyo. Wakasema sasa una mpango gani wa kuoa muda gani sasa? Kwa sababu wakati ndio huu. Kwa kweli nikamwambia sasa mjomba, mimi msiniforce, kama swala langu la kuoa mimi mwenyewe nikiamua kuoa nitaoa. Kwa nini bado tunafosiana? Kama hizi mali mnasema hizi mali, shida mali, kwa sababu ya mali zangu mimi ndio sababu ya kuoa mwanamke, mimi sio sababu. Yaani sio sababu mali mimi sio ni sababu, kuna sababu zangu mimi maalumu ambazo mimi sijazitimiza, nikizitimiza basi mimi hamna hata haja kunipigia kelele. Yaani hizi kelele hamna haja kunipigia. Mimi mwenyewe nitafanyaje? Nitaambia bwana mimi nataka kuoa, nataka nitafute mwanamke, nifanyaje? Nichumbie. Nikamwambia bwana, afu kingine mwanamke mnaweza kunitafutia nyie. Mimi na mapungufu gani? Mimi siwezi kutongoza. Mimi na mapungufu gani? Mimi sina mapungufu yoyote. Naweza nikakaa mwanamke nikampanga vizuri mwanamke nikafanyaje? Nikamseti vizuri na vile nikafanyaje? Nikaoa. Sasa ukisema mimi unanitafutia wanawake mnanitafutia, sio kweli bwana. Tena nikamwambia kwa kipindi cha sasa hivi hakuna kijana yote anatafutiwa mwanamke. Akasema sasa sisi kitendo cha kuongea hivyo na maana sisi unatudharau, hata kikao chenyewe hicho umekidharau na nini na nini. Yani kifupi ikawa hatujaelewana kwa muda huo. Kikao kienda muda mrefu sana, mabishano hapa na pale, na kubishana sana na ajomba. So jua swala hilo. Basi siku mimi nikalala. Nilivyolala Jalia akanitokea. Akanambiaje? Eh bwana wewe kubali. Wewe fanyaje? Wewe kubali. Nikamwambia sasa nikubali kuoa.
Kubali kuoa.
Wewe waambie upo tayari. Wewe usio na wasiwasi wote, wewe kubali kufanyaje kuoa. Sasa nikamwambia Jalia, sasa inakuwaje na wewe kila mwezi unabidi uje, na siku nyingine sasa hivi hadi ratiba, kuna muda ratiba unazisitisha, baada ya kila mwezi muda mwingine wewe ndo hapa katikati tena unaingia wewe mwenyewe. Sasa mimi nimeshakuzoea wewe. Sasa mimi nikasema mimi inabidi wewe nikuoe kwa sababu wewe ndo mtu wangu wa karibu. Akasema mimi huruhusiwi kunioa. Wewe kuna watu wako wa kuwaoa. Wewe ndo ashaka, wewe kubali. Kaambia lakini muda mimi naona bado.
Nikamwambia wasikilize wazee wako wanachokisema. Wasikize wazee wako wanafanyaje? Wanachokisema wewe kuo.
Yaani mpaka Jalia akawa amewaunga mkono wazee.
Basi nikamwambia mna shaka. Mimi kesho asubuhi, kwa sababu kikao kwa muda wajomba alikuwa shafura. Yaani nikisema ifura maana yake wamekasirika. Yaani baada ya kikao kile akiishi akijaisha salama in short. Hajiishe salama kabisa. Kila mtu kutoka pale mtoto anadharau na nini na nini. Sisi tunataka nifanyeje uoe na nini uendeze ukoo tena unaleta dharau na nini makiburi na nini. Nikamwambia hapana, mimi si hata kiburi. Sasa mimi unaniforce vipi kati muda wangu wa kuoa bado? Sasa utaniforce vipi? Utaniforce vipi muda wangu wa kuoa? Basi mimi nakumbuka kesho asubuhi nilivyonipa Jalia kwamba nikubaliane na leo na jomba zangu kwamba nifanyaje nioe. Basi mimi nikafuata wajomba, nikamwambia bwana mimi na leo na yeye mliita mimi kikao. Basi safari hii mimi naita kikao mimi mwenyewe. Wajomba akawa amekasirika, hamna. Hatuwezi kukaa kupoteza muda wetu sisi. Unaona eh? Hatuwezi kukaa kupoteza muda wetu. Wewe kama ushakubali kutoa ni wewe mwenyewe na sisi wewe kuanzia leo kama design fulani
Kauli zile za wazee zile.
zile kali ambazo kimsingi yani huwezi kuwashawishi kwa hivyo. Lakini wazee mimi kwa najua wazee wangu bwana, ukiongea hapa chochote kitu hawana poa. Anapoa bwana mzee akiongea namna gani neno bwana unamfinyia.
Zuia hiyo.
Unamfinyia 30 40. Yeye mwenyewe anaambia bwana na saa 12 nakuhitaji kuna kikao. Huyo mzee naye akiongea sana anaambia namfinyia. Anambia bwana hii ya sigara, hii ya pombe, hii bwana familia utanunua kitu fulani, saa 12 nakuhitaji.
Wanalainika. Hiyo ndio nguvu ya pesa.
Sasa ndo nguvu ya pesa. Inalainisha bro, inalainisha mambo mengi. Yaani kuna muda hutumii nguvu nyingi ukiwa na pesa. Basi nikaita wazee wangu sasa, wazee wajomba. Nikaita basi wote wakawa hivyo hivyo kishingo upande kwa sababu ni fedha na kuwalaghai na nini na nini. Lakini nikamwambia bwana na mimi sasa kwa sababu nyewe mliita mimi kikao, sasa mimi nawaita ni kikao, kuna jambo langu nataka nizungumze. Basi siku ningeita kikao nikamwambia kwanza samanini kilichotokea jana. Naomba samahani, nyinyi unajua ni wazee wangu, na siku zote mtoto akiwa amekosa akiomba msamaha anahitaji kusamehewa. Japo ndio niliwakosea na nini, lakini nimejishajishusha. Nafanyaje? Inatakiwa nifanyaje? Mnisamee. Mtoto akinyea mkono ukati unafanyaje? Unausafisha tu na maisha mengine na unamkanya siku nyingine bwana hatunyee mkononi, tunanyea kwenye nini?
Maisha yanaendelea.
Kwenye choo. Ni utaratibu wa kiungwana. Niliongea maneno ya kiungwana, wazee wakasema bwana huyu mtoto wetu bwana ni muungwana na nini na nini. Kama tukawa wamekubali kwa sababu kutokana na niliongea kauli nzuri hadi mwenyewe ziliwafurahisha pia. Basi wakasema sawa, mna shida. Kwa tupe mna shida gani sasa umetuitia kwa kikao? Ushakubali. Kwa umekubali umekuja. Nikamwambia subiri. Bwana mimi nipo tayari. Nipo tayari kuoa kama nyie mlivyosema kwamba mimi nifanyaje, mimi nitaoa.
Kwa wamekubali.
Mimi nipo tayari. Basi walifurahia sana wazee. Sasa kwa nini kwaje sasa? Ulikuwa unapinga pinga nini? Umri ndo huu bwana.
Kidume.
Tunavyotakiwa. Kidume sasa unabidi uwe na watoto sasa hivi na nini na nini. Angalia akanitolea sasa mifano. Unajua watu wa vijijini sana sana, watoto wa mjomba, watoto wa mjomba, watoto wa nani, unajua ndugu ndugu, asilimia kubwa watoto wadogo tayari washaoa.
Washaoa na watoto.
Yaani ndoa kwa wao ni yani si nisema ni kitu gani wanavyochukulia.
Huwa watu wa vijijini wanawahi sana.
Sana sana mapema tu mtoto miaka 18 19 akwambia akiwa na watoto wawili watatu, kitu sio kitu cha kushangaza tena. Yaani mtoto mdogo na wanawake, yani anakashaoa na ana familia.
Yupo kwenye ndoa na watoto.
Yaani kikubwa tu awe na shamba naye na mifugo yake mitatu, ana sehemu ya shamba kupatia riziki, basi yeye tu anaoa.
Basi.
Jambo linakuwa rahisi. Basi mimi wazee wakawa wamefurahia ile situation ilivyotokea, nilivyoelezea ile situation, bwana mimi nataka kuoa. Basi akasema sasa hapa utaratibu ni kwamba hichi kijiji chetu kina mabinti wengi. Mabinti wengi, sasa inabidi tupate sasa nyumba fulani, kuna labda kuna wanaita mwali, viwali wanaita wanamwali, vigoli of course, yani mtoto ambaye kidogo hajaingiliwa bado mdogo, afu yani vidogodogo, hamjui mwanaume.
Vigoli wale. Bado hamjui mwanaume.
Hata kama anamjua mwanaume basi angalau kidogo tabia zake. Unajua watu wanafuatilia sana.
Vigezo vingi wanaangalia.
Vigezo vingi wanaangalia kwamba bwana historia ya familia, unajua bwana
Historia ya familia, kama labda wachawi au wachoyo hawawezi.
hawawezi. Yani wanaongea vigezo ni vingi wanaangalia hata familia yako kwamba bwana Mtoto akizaliwa, hata tabia ya watoto akizaliwa na mtoto uzao wa kwanza, uzao kuna familia nyingine hamna uzao wa kiume, yani wachache sana kwenye uzao wa kiume. Akizaliwa mtoto wa kiume anafariki. Kwa vitu vingi sana vya kuangalia, tabia, mwenendo wa familia, familia ya aina gani, kwa vyote vinakuwa vigezo wanaangalia.
Wazee wenyewe ndo wanaangalia.
Basi ndivyo siku ile ilivyopita, ndivyo kikao. Basi kesho yake sasa tunaanza sasa kupata, niseme kusema kama lokoo, kutembelea sehemu mbalimbali za vijiji. Kwanza bwana, kuna mtoto wa kijiji fulani bwana yupo vizuri, tunakamwangalie kweli. Kifika pale taratibu ni kwamba mkifika pale mnaachwa kama mfika hapa sebleni of course. Kwa hiyo mnaachwa hapo, wazee mkija, bwana binti ndio huyu, binti ndio huyu, basi tuacheni dakika 5 za mazungumzo wenyewe kwa wenyewe wakubalie, wenyewe kwa wenyewe mkubaliane, bwana kuchagua mwali.
Mnaachwa wenyewe sasa mridhishane. Kwa ulipitishwa nyumba kwa nyumba kuchagua mwali,
Kwa ukifika pale kweli kuta binti yupo kwa
na nyumba ambazo wazee wanakupitisha ni zile ambazo wao wenyewe washajiridhisha kwamba hapa hata kile historia za familia yao ziko sawa.
Na mimi si
Kwa chaguo linabaki kwako,
na mimi waga wananipa vigezo vya, wanapa vigezo vya bwana ule sasa hivi hela anazo na nini na nini bwana bosi bwana, unajua
wanakupambishia. Sasa wazee wao walikuwa wanaangalia vigezo kama hivyo, labda historia za familia kwamba ukoo huu mzuri, familia hii nzuri. Na wewe ulipokuwa ukienda kuchagua, na wewe ulikuwa unaangalia vigezo gani ili useme huyu ndo atafaa kwangu?
Sawa. Siwezi.
Sababu hivyo wazee wana vigezo vyao, lakini muoaji na wewe una vigezo vyao.
Mimi kigezo changu ni kama kawaida. Mimi vigezo vyangu mwanamke angalau kidogo huo unashikika, yaani una muonekano angalau kidogo una nyama sehemu zenyewe zile nyama zijae.
Steki,
Yes, yeah, of course. Kwa mimi ni kwa mzee wa nyama niseme. Yaani mimi nilikuwa napenda sana nyama, ni kama mwanamke kidogo amejazia na nini na nini nyuma, yaani kunaangalika.
mnofu,
Sema tunahangaika tuna kwa kidogo hata muonekano ni mzuri, muonekano kwa maana ya mimi kwa sirangi, kwa sizingatii sana rangi.
sawa sawa.
Rangi mimi nyeusi ndio ilikuwa rangi yangu. Yaani ugonjwa wangu mimi rangi nyeusi.
Okay,
Yaani mweupe, mwanamke mweupe mimi sio vitu vyangu.
sio vitu vyako kabisa.
Yeah, of course. Kwa hiyo mimi nilikuwa nazingatia sasa rangi, nyuma kuko vizuri na muonekano wako kwa ujumla. Kwa hiyo of course.
Je, anatambulishika?
Si nimeenda sehemu ya kwanza, kwa yule binti sijavutiwa naye. Cha kwanza kabisa alikuwa na nikisema magaga kwenye mguu. Yaani ipo vizuri, lakini kigezo tu kitu kimoja tu magaga, yaani mtu wa mchezoni. Ipo vizuri kwa kweli.
Kupasuka pasuka kwa miguu,
Sasa nikasema huyu kama miguu imefika hatua miguu imeanza kupasuka. Moja kwa moja sasa huyu hata kwenye uogaji sio ipo vizuri. Kwa mimi nikamwambia bwana mzee, bwana mimi huyu sijalizika naye. Hamna haja ya kunikalisha hata kikao na yeye, mimi huyu. Bwana ipo vizuri, anajua kupika anajua. Nikamwambia mimi unajua ipo vizuri bwana. Nikamwambia hapana, mimi usika. Kwenda nyumba ya pili, kumbuka tena nikamkataa. Kataa kwa sababu ya muonekano wake. Kwa kweli hakuwa na vigezo vyangu. Kwa hiyo katembea bwana, sasa tulikuwa tunaenda, yani sio kila siku, siku nyingine bwana kuna mtu sehemu fulani. Mimi nikamwambia bwana, mimi hapa ndani ya wiki 2. Mimi nafanyaje? Naondoka ndani ya wiki hizo 2. Kwa hiyo tukaenda, nakumbuka tukatembea mabinti wengi wengi. Mabinti wengi wengi, tukaenda sehemu tukafika, nikamwambia bwana huyu angalau nimalizika naye. Kweli. Akasema basi sifuatishe utaratibu basi. Utaratibu kafatwa vizuri. Binti kwa kweli alikuwa mzuri. Yaani binti alikuwa mzuri kwa sababu alikuwa bado hajaingiliwa.
hamjui mwanaume bado, bado ana usichana wake wanasema.
Hamjui mwanaume na sheria ipo hivi kwamba kama yani sisi mila zetu huwaga tuna desturi moja hivi. Anatoka shangazi yangu kama kweli hajashiriki, yani hajashiriki na mwanaume wote, alijui tendo, basi anatoka shangazi anakaa mlangoni anasikilizia, yani shangazi yupo mlangoni anasikilizia ndani kinachoendelea.
Alijui tendo.
Ikishamalizika ndani kinachoendelea kishaisha, anaenda yule shangazi. Yaani inatandikwa shuka jeupe.
Hizo prosesi ukishaoa hapo hapo kwenye chumba, hawana mambo mengi hao.
Baada ya kutoa mahari tayari. Baada ya kutoa mahari.
Ukishatoa mahali mali yako uje wewe wako.
Ukishatoa mahari uthibitisho, ushathibitisha ni mali yako. Kile kinachofuata unaenda kunashiriki naye. Sasa pale katika harakati za kushiriki naye ndio inatandikwa shuka jeupe, tandikwa shuka jeupe, shangazi yako kabisa. Anaenda anakaa mlangoni. Kama mlangoni Anasikilizia vitu vinaendelea. Shwa kama bwana kijana yake ipo vizuri, basi napigwa show hapo, nikapiga show kweli.
Kwa mujibu anavyosikiliza anajua kabisa kijana huyu yuko vizuri.
Kijana ipo vizuri. Basi baada pale ile shuka jeupe, msilitoe ile shuka jeupe.
Hata kama mmelichafua.
Labda mnaondoka, shangazi akija atakuta damu. Kama hajaingiliwa na maana moja kwa moja atafanyaje? Atakuta damu. Shakuta damu, ile shuka jeupe linafungwa vizuri. Bro, inaheshimika ile shuka jeupe. Anajua hii ni mali yake. Yaani hapo ina maana
Ndio uthibitisho huo.
kwamba kijana yenu sasa yupo vizuri. Sasa ile zawadi unaweza ukatoa wewe mwanaume kama mahali ushatoa, lakini ukasema bwana, kwa sababu binti nimemkuta yupo vizuri zaidi, bado bika.
Bado bikra.
Mimi niliwapa hela. Nakumbuka nilienda kununua ng'ombe nikaongeza wengine kwa sababu tuliwekwa ng'ombe pale. Kuna vitu tuliambiwa tuwete na nini na nini, unajua mambo ya uaji, siji mkongo wa bibi nini na nini. Kwa gharama pale hamna gharama kama milioni 4 milioni 5.
Na hiyo ulioa tu kimila ama ulioa?
Kimila hiyo, kimila bado, kwa sababu niliwaambia kwamba mimi na mchungaji wangu ambaye mimi nataka na nilikuwa naomba aje nifungishe mimi ndoa. Mchungaji wangu ambaye ni yule ambaye ni nilipelekwaga na Samueli.
Yule alokuconnectieni kwa mganga
Of course. Sasa mimi nilikuwa nataka nimpe baraka. Ni shiriki naye moja kwa moja.
ajue ndoa yako.
Ajue ndoa yangu moja kwa moja. Naona bwana, basi kweli shangazi akaja pale akashikilizia milio, na kweli japokuwa si unajua kama bika anavyosumbua bro. Bika bwana anasumbua sana, unamgusa hapa ipo kitu kona ile, unamgusa hapa ipo kona kule, anaambia bwana kidogo bwana, mbona kwa sasa unasumbua? Kana hapa nimetoa hela yangu. Sasa kuna muda unakasirika, anambia bwana nimetoa mali yangu bwana. Fanya nitengee mimi. Ni hatari bro, ni hatari, lakini hamna jinsi, itabidi sasa utumie nguvu kubwa sasa, sababu unaona mnacheleweshana.
Inabidi utumie nguvu kubwa.
Sasa kucheleweshana, sio unanielewa? Kwamba mnacheleweshana, ukimgusa hapa ipo kule, gusa hapa ipo kule, kwa sababu anaogopa, kwa sababu sinema yake ya kwanza anaogopa kwa kweli. Na kama unashe kupiga hivyo vitu, unajua mwenyewe shughuli ya mabikra anapokuwa. Kama najua kijana vijana au mimi hujakutana nazo hizo
Watatuambia. Mimi sijawahi kukutana nazo kwa kweli. Sijawahi kupata hiyo bahati.
Hiyo ni bahati kwa kweli, na
Labda pengine sijapita sehemu nyingi nyingi sana ndo maana.
of course kama mtu uliotulia, lakini sawa basi, sawa.
Sawa sawa.
Basi kwa hiyo mimi shiriki pale vizuri, na ikafungwa kanga, ikafungwa kile ile shuka lilivyofungwa vizuri, basi likawekwa kwenye lailoni, likapelekwa sasa kwa yule mwanamke kwao, kwamba bwana, binti yenu mmekuza na mmelea katika misingi bora, na hadi sasa tumeikuta hii bikra, kwa hiyo ni zawadi tosha.
Kwao sasa. Mmekuza bwana.
Kwa zawadi yetu bwana, na mimi nilivyoambia bwana, si umekuta, imekuta fresh. Bibi shangazi kaambia umekuta fresh, na ile sio ya kusingiziwa yenyewe, basi sawa. Kwa kama zawadi ya kumpa binti, muongezee zawadi mahali, itakuwa nzuri zaidi na itakuwa njema. Basi akaniambia hamna shida, basi hamna shida. Nikaongezea kwa ng'ombe tu mmoja niongezea, nikamwambia basi tapeleka, kwa sababu ni thamani ya ng'ombe ilikuwa kama kipindi kile kwa kijijini kama 400,000 500,000. Of course nakumbuka kitu kama hicho, lakini 500,000 600,000 humo. Ng'ombe mkubwa kabisa nikampelekea. Kwa hiyo ilikuwa furaha kubwa sana. Basi utaratibu ulifanyika vizuri vizuri kabisa kabisa wa kukabidhiwa yule binti, endelee wapi? Endelee Dar es Salaam.
Hapo mmefunga ndoa ya kimila. Kwa hiyo mkawa mnataka mpe uendelee Dar es Salaam ndio kumpeleka kwa mchungaji sasa ndio ifanyike sasa sherehe harusi sasa.
Sasa niliwaambia kwamba mimi nitawaita.
Aha. Ndio unatangulia kwanza na chuma yako.
Na naenda kwanza na mke wangu, sasa nitaenda na nani sasa, kwa sababu utaratibu nishaufuata, mali yao nishawapa, wanataka nini tena? Hizi swala la kidini, yani swala la kidini waga ni automatically si, mipango kati ya mimi ni mradi Mungu athibitishe, lakini
Hamdaiani. Lakini wewe na wazazi wake mshamalizana.
maisha maliza na mimi nishakabidhiwa mwanamke wangu, ondoka naye.
Umebakisha deni wewe na Mungu sasa.
Mwanamke kwa mara ya kwanza anapandishwa ndege. Bro. Alikuwa anapiga rafiki zake, nakumbuka alikuwa anajichukua, kwa sababu alikuwa ana simu, nilimnunulia simu ya hizi za touches.
Simu kubwa wanasema smartphone.
Hizi mkubwa ni kama nikaa nimemnunulia. Kwa hiyo akawa anajisnap sana mule ndani ya ndege. Kwa kweli mpaka mimi nikasema I say.
Anakutia aibu.
And sasa hamna aoneshe ufahari kama mume sasa amempata, na mimi kweli ananisnap na nini basi.
Mimi basi mimi sio vitu vyangu, unajua? Yaani kwamba anaambia bwana mimi hiyo, wewe jisnap sehemu nyingine, mimi usinionyeshe. Basi ile kuwatambia watu wa vijijini kwao kwamba sasa we kila siku nyinyi mnapanda gari, yani kama vijembe. Unajua wanawake.
Aliwahi kufika Dar es Salaam kabla ya ndoa yako?
Hajawahi kufika Dar es Salaam na hajawahi kupanda ndege bro.
Kwa ilikuwa kila kitu ni mara yake ya kwanza.
Kila kitu ni mara yake ya kwanza. Kwa fulani yake kwanza, of course.
Kukutana na mwanaume ilikuwa ni mara ya kwanza.
Dar es Salaam ni mara ya kwanza, ndege ni mara ya kwanza.
Kwenda Dar es Salaam ni mara ya kwanza, kupanda ndege ni mara ya kwanza, na kuolewa pia.
Na kumiliki smartphone ni mara yake ya kwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni hatari bro.
Ulimtoa katika dunia fulani.
Nilimtoa kweli katika dunia fulani, lakini kimsingi alikuwa sasa, unajua wanawake wana mtindo wa kutambiana. Kwa kana sifa, fahali.
Sifa, majigambo.
Unaona bwana, kwa sasa nawaambia bwana, angalia yeye kila siku
Mtaishia hivyo hivyo.
mtaishia kwenye vigari, mimi naruka ndege na bwana wangu ndo huyu ana pesa na nini na nini, mimi naenda Dar es Salaam.
Wewe uko vijijini kwa Walandizi, unaenda Dar es Salaam.
Na yani kimsingi walikuwa anataka ile ufahari aonekane. Na kweli ameonekana. Ameonekana, namshukuru Mungu alionekana sana. Na mimi nilikuwa nishamgundua kwamba yeye ni mtu wa kufahari, basi kuna sehemu ambazo nilikuwa nampeleka kimsingi, yeye nilikuwa namuona kabisa huyu hajazoea hizi sehemu, ni mshamba.
Lakini ana muonekano mkali mzuri.
Muonekano mzuri kabisa bro. Mwanamke ambaye anavutia kwa kweli. Yaani ana kila kitu nikisema mwanamke. Ana kila kitu nikisema, yani si nimueleze vipi, lakini muonekano wake ulikuwa muonekano mzuri wa kuvutia.
Mali kweli kweli.
Yupo mwanaume yoyote naweza kuthibitishia ambaye akimuona yule mwanamke lijali yote akashindwa kumtamani. Hayupo. Bro, akipita tu mbele yako nasema hii ni mbuga gani ambayo anahifadhi malaika.
Lazima tu.
Si unanielewa? Alikuwa ni mtu kweli kweli. Basi tuka safari ya kurudi Dar es Salaam.
Safari sasa.